Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshidan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu أرسله تعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. العاشر أن إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من أركان الإسلام. ولو قال قائل: إذا ترك الإنسان واحدا من هذه الأركان هل يكفر أم لا؟ فالجواب أن نقول: إذا لم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله فهو كافر بالإجماع، لا خلاف في هذا. وأما إذا ترك الصلاة والزكاة والصيام والحج أو واحدا منها ففي ذلك خلاف. فعن الإمام أحمد رحمه الله رواية أن من ترك واحدا منها فهو كافر، يعني من لم يصلي فهو كافر، ومن لم يزكي فهو كافر، ومن لم يصم فهو كافر، ومن لم يحج فهو كافر. لكن هذه الرواية من حيث الدليل ضعيفة، والصواب أن هذه الأربعة لا يكفر تاركها إلا الصلاة، لقول عبد الله بن شقيق رحمه الله: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال
تركه.
تركه كفر إلا الصلاة، فلذلك أدلة معروفة. وكذا لو أنكر وجوبها وهو يفعلها فإنه يكفر، لأن وجوبها أمر معلوم بالضرورة من دين الإسلام.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم المعاد، وبعد. العاشر ni masala hasas kidogo, sababu ni masala khilafia, masala ambao wametofautiana wanazuoni, lakini hiyo sio hoja tu. Shali, nuskha yako iko vipi? Naam. Ni al-ashir min fawaid al-hadith raqam al-ashir. Unajua mtu anapokuwa nani, mnatia attention ya darsa kwamba mmoja akikosa anatawakal ala Allah, anatafuta kidogo kidogo, sababu mkikaa mnatafutana mnashawishi watu wengine. Asante. Masala ni kwamba Sheikh Al-Musannif rahimahullah anasema ya kwamba itau zakat wa somu Ramadhan wal hajj al-bait min arkani al-islam. Lakini masala yeye anasema kwamba Haya mambo manne ukiyaacha hauritadi, yani haukufuru katika dini, bali kinachomfanya mtu kuwa murtad katika dini ni sala. Yani mukhtasarul qawl, ameandika mambo mengi, lakini akasema ni masala khilafia taban, lakini kama kwamba kamili wasawab anna hadhihi al-arba la yakfuru tarikuhu. As-sawab taban, Sheikh ana haki ya kusema sawab kwa sababu ni mufti. Sheikh Uthaymeen ana daraja ya kuwa mufti na ana daraja ya kuona kaulu rajih, lakini hii kaulu rajih lau qalaha ahad min ulama ghairi saudia lakaffaruhu, angelisema mwanazuoni ambayo sio msuudi wangemkufurisha na sisi tungeitikia kuwa ni kafiri. Hii ni moja ya jumud, yani ukakamavu wa manhaj sote ambayo tuliisoma ya Saudi Arabia, kwamba kama kwamba ile Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuteremkia Maka na Madina, kwamba na haki itaendelea kuwa na wao mpaka siku ya Kiyama, na khilafu ni dhalik, kwa sababu vitabu vyote vya hadithi hakuna mwenyeji wa Maka na Madina zaidi ya Imam Malik. Vitabu vyote vya tafsiri hakuna alivyoviandika zaidi ya wanazuoni kutoka tofauti. Bukhari sio ni mgeni kama sisi, alisoma Kiarabu kama sisi hivi tunavyoanza. Lugha yake sio, lugha yake ni Kipersi, Farisi. Mashehe wengi wakubwa wa sunna ambayo tunawajua, Sibawayh ambayo ndiyo marji, ndiyo dictionnaire, yani ndiyo memoire ya langi ya Kiarabu, ni mgeni, ni Mfarisi, alisoma Kiarabu kama sisi na yeye. Hata unapowasikia kina Sheikh Al-Albani kama huwajui utajihisi ni Mwarabu, lakini ni Mwalibane ambaye alitoka kwao akiwa na miaka 11 akiongea lugha yao ya Kialbani. Na ndio maana kila siku nakuwa nasema kwamba usijihisi kwamba huwezi kuwa na ilmu au na pesa au na nini au na nini kama ya fulani, kwa sababu kila kitu man jadda wajada. Sisi tunajidharau. Huwa kila siku napenda kuwapa mfano toka ningali zamani. Leo ni mwaka wa 23 nikitoa huyo mfano. Leo pakija kijana Msaudi ambayo miaka yangu hivi sasa kwa ule kimo chao, ndevu nyeupe, ndevu nyingi na kiremba na nini, kutoka Saudi Arabia, ambayo tumesoma naye huko miaka ya 2000 huko, akija hapa ambaye alikuwa na kopi kwangu, anatrishe kwangu, huu msikiti utajaa. Watu watakwambia pamekuja shekhe kutoka Warabuni. Ndio kule kuna vigogo, kuna wasomi ndio, lakini sio kila Msaudi ni msomi na sio kila Msaudi ni mjuzi. Kuna vijana ambao walikuwa ni marafiki zetu wakati wa murajaa, exam zikiisha mjuani. Nadhani kijana wote ambaye alikuwa Zaki Madina anajua hilo. Mimi nakumbuka kwenye nimekaa na Dr. Nasa, watu walikuwa wanakaa halaka wanatujaa kama hivi, lakini exam zikiisha upate mtu tuba banyabwigendako. Wale wote ni Warabu, ni wa Katari, Emirate, Kuwait, Saudia, wanatrishe. Anapenda hapa mwalimu alisemaje, muraja ilikuwaje, hapa ilikuwaje na nini, unamweka sawa, mkimalizana hamjuani. Hamna hata hivi mkikutana asubuhi hakujui. Sasa ninachotaka kuzungumza ni kwamba sio kila anachokisema Msaudi ni sahihi na sio kila kaulu rajih ni ya Kisaudi. Hii masala kinachoniumiza mimi Sheikh wangu Al-Albani, mimi ni moja katika wafasi wa Sheikh Nasiruddin Al-Albani, japo kuna baadhi ya masail sikubaliane nayo au sikumfuata. Mimi siwezi kusema sikubaliana kwa sababu sio level yangu, iko level kubwa sana, lakini kuna baadhi ya masail naona kwamba baadhi ya masheikh wameenda vizuri kuliko yeye, na mimi ni mwanafunzi, lazima nifuate mwalimu ambaye amenifundisha vizuri nikaelewa. Alipozungumzia maswali Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kwamba man taraka salati fahuwa kafir au fihi tafsil, walimuita murji. Mpaka sidhani kama hizo vita Madina zinaendelea. Kuna vijana walikuwa wakipigana pindi palizuka makundi ya watu wanaitwa, wanaanza kujiita masalafia jadida, vijana ambao walikuwa ni mutashaddidina katika masaili fulani fiqhia, sio hata hadithia, fiqhia. Baadhi ya vijana wakawa wanasema kwamba Albani ni murji.
Yani arja al-amal an al-iman, maana al-irja katika istilah sahih hata kwenye kitabu cha Imam Tahawi ni kwamba al-irja huwa ta'khir irja al-amal an al-iman, yani kujitahidi kufasiri, kutofautisha matendo na imani, kwamba mtu akishasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kaingia dini, matendo yake hayawezi kutengua hii imani yake, yani matendo hayaambatane na imani. Lakini qaulu ahlu sunna wal jamaa, al-imani huwa al-qaulu wal amal. Kwa hivyo kimoja kikipotea kingine kinapotea. Hapo ndipo panakuja falsafa ya kusema kwamba ikiwa nitaacha swala lakini mimi naamini maswali yote ya kidini, je, naritadi siritadi? Sheikh hakutaka kuzungumzia hiyo masala, hakuwa yeye, sio kwamba ukiacha matendo unaritadi au hauritadi, la. Alikuwa anasema, analeta kwamba mtu akiacha swala tahawunan, takasulan, kiuzembe uzembe, hatilie umuhimu, lakini anakubali swala ni wajibu, anakubali swala ni faradhi katika dini, lakini mpuuzi wa swala. Fawailul lilmusallin. Hawa wapiga mihadhara ya nini wanapenda kuibabaisha kwenye mihadhara, kwambia ole wenu watu wenye kuswali. Jibu lake ni kumwambia endelea tu. Qurani yetu inajifasiri kwa yenyewe, au inafasiriwa na hadithi, au inafasiriwa na wanazuoni, au inafasiriwa na lugha. Mwambia fawailul musallina alladhina, wale ambao an salatihim sahun, wale wana adhabu kali siku ya Kiyama, lakini si makafiri, hawatoishi milele. Mtu mwenye kupuuza puuza swala ni bora kuliko mswala tano mchawi, mpiga ramli, mwanga. Hii ni masala tuko tunasoma, tuko tunatoa mawaidha, ni masala dinia, tunafundisha kwa ajili ya kufundisha dini, sio muhadhara msikitini. Ni mambo ambayo mnapasha muyajue kama nyinyi walimu wa dini, wenye kuibeba hii dini, watetezi wa hii dini. Mtu mwenye kuswali swali sana, kufunga funga sana, unakwenda vizuri, lakini mpiga ramli, mpiga bao, ana ilmu alkitabu, sio kitabu ambacho tunakijua kile cha Suleimani, nani alikiona? Kala ifrit min aljin, ile ifrit ilmu ya ule unajua majina, anasema mimi, alimwambia mimi nitakujia kabla an taqum maqamak, faqala alladhi indahu ilmu min alkitab.
أن تقوم من مقامك علم من الكتاب.
Hiyo ndio ile elimu wanasemaga, mimi nitakuletea kabla hujafumba na kufumbua. Sasa ile elimu ya kitabu nani aliona? Ule jamaa, lile jini au ile nini, nani alijua kitabu chake alifungua? Suhufu Ibrahimu wa Musa. Mungu alisema ni suhuf. Sisi tunajua kitabu kimoja, Taurati na Zaburi na Injili na nini na Qur'an. Lakini Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu. Labda kuna kitabu kilikuwa na ile code pin, mzee akawa nayo akaitoa, hajafumba fumbwa. Sasa wewe ulijuaje hiyo code pin? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Sasa masala Ibn Baz na Albani walikuwa wanatofautiana kwenye hii masala, na Uthaymeen toka siku zote alikuwa na hii mawqif, na ndio maana Sheikh Uthaymeen aliwahi kuulizwa bado angali hai, watu wanayesema kwamba Albani ni murji unawaambia nini kwenye halaka Qasim? Akawaambia man rama al-Albani bil irja imma annahu la ya'rifu al-Albani au la ya'rifu al-irja. Alisema atakayesema kwamba Sheikh Nasiruddin al-Albani ni murji, yani anachelewesha au anatofautisha imani na matendo. Ndio maana ya irja. Sio ukitoa masala ukisema huyu sio mukafiri, huyu sio kafiri, mtu anafika na kuvutia kwenye masala ambayo ni hasasa zaidi. Akasema ima hamjui al-Albani, anapoongelea Sheikh Nasiruddin al-Albani hamjui ni nani, hajaishi naye, hajasoma naye, hajakaa naye, au hajui maana ya irja kwa sababu hajawahi kusema kuwa ni murji. Hizi ni masala mzuri kwa sababu sometime fursa nzuri ya wanafunzi kusoma wanapopata fursa ya kukutana na wasomi wawili wakiwa nafasi.
Ndio maana kila siku nakuwa nalilia zile semina. Ilikuwa ni fursa ya vijana chipukizi kuona mashehe 10 kwenye wamekaa, deba za mashehe. Sasa mashehe hatuwezi kukaa bila ubishi. Hapa Ali Sompo akija dakika 2-3 tu tutaanza ubishi. Si ubishi wa mimi na wewe wa mjini, lakini kuna masala nyingine akamwambia hapana, lakini mbona kuna kauli fulani. Hiyo ni suna ya uhai. Sasa semina ya siku 3-5 mashehe wanatoa vitu tofauti, wanafunzi wanasoma. Albani alikuwa na manqif ya kwamba ukitoka rukuu ukirudi, na ndio Sheikh mawqif ya Sheikh Yusuf Mahmud hapa, kwamba ukitoka rukuu haurudishe mikono kifuani. Na Ibn Baz aliandika thalatha rasail fi sala, niko nacho nyumbani, minha masala tatu ndani ya swala: rafu al-yadaini fi sala, wadu al-kaffaini al-yumna ala al-yusra fi sadri, na alqabdhu ba'da ar-ruku', kufunga mikono baada ya rukuu. Manhaj ya Saudia na wanazuoni wengi wa hadithi duniani ni kurudisha mikono kifuani baada ya rukuu, kwa hadithi ambayo ya Wail maruf, hadithi ambayo imethibiti. Lakini masala sasa imekuwa kwamba Albani na Bin Baz hawakuwa wanakutanisha, lakini Albani alipomtembelea Ibn Baz alipotoka rukuu, na Bin Baz maisha yake kina Sudaisi, walimu wetu wote wa Madina, Hudhaifa, wote hadith wala haraj, na ndio sunna sahihi. Unapotoka rukuu unarudisha mikono kifuani, ndio kaulu sahihi. Lakini Bin Baz hakurudisha mikono aliposwali nyuma ya Bin Albani. Akamuuliza, mzee, miaka yote sisi tunapiganaga ngumi makartia hapa kwa ajili ya kurudisha mikono kifuani baada ya rukuu au kutorudisha. Sasa mzee umetuangusha hapa, na wewe haukurudisha. Akasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bi. Masala ikaishia hapo. Mungu alijalia imamu ni kumfuata. Imamu hakufunga mikono, wewe unafunga vipi? Lakini sio imamu mbahatishaji au imamu wetu wa lifti au kuwinda vipindi vya swala tu aswalishe swala za jaha. Ni imamu kweli, faqih, alim, ambayo aho wewe ugeza ahageza na hugeza, uko na imani ya kwamba huyu ni msomi kuliko mimi na sio mtu wa santima. Unajua maswali ya dini santima ni pembeni, hasa unapoingia hapa kwenye mimba, kwa sababu unapokuwa unaswali unapratike fatwa ambayo hauiamini, wewe ni wa motoni na unabeba swala za watu nyumbani, sababu hawa watu siku ya kiyama wote watakushika shingoni. Mzee, wewe ulikuwa unapita mbele tunakuaminia, kumbe na wewe ulikuwa huamini. Ni kwamba unapokuwa unapratike hapa kwenye swala, hakikisha unapratike fiqhi maqbul, fiqh rajih indak. Unapokuwa unasimama hapa kwenye mimbar, hakikisha unaswali masaili unazoziamini. Kuna mtu anakuja kuswali hapa, yeye amekuja kufanya devoir yake. Allah subhanahu wa ta'ala amesema qad qamatu salat, qad qamat salat. Maamuma yeye anakuja kuswali tu, anajua dili yake ni kuswali na kuondoka. Lakini wewe imamu unakuja kupratike fiqhi, kuiweka katika vitendo na kuswali tena, una devoir mbili. Na yule maamuma yeye halazimike kupratike fiqhi, anacholazimisha ni kukufuata wewe. Ukienda rongo, yeye anaandikiwa thawabu na rongo yake haina madhara kwa sababu wewe ndio imamu, lakini utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unapokuja hapa usiswali faqih, yani kama haujui fiqh swala usiswalishi kwa kifupi, kwa sababu unapasha ujue kila harakati kwa nini na ina malipo gani na ina madhara gani. Na ndio maana tunakariri, mnapokuwa kwenye msikiti, wale alladhina utul ilma darajat, muwape nafasi yao. Aje mtu hapa ambaye anaweza kuendesha swala ikiwa imamu atatoka na ajue anaanzia wapi. Sio ulete imamu ambaye yeye hatojua afanye nini, jasho zinamtoka, anaanza kumiminika, jasho zinamtoka. Sasa Sheikh Al-Albani alikuwa anaona kwamba mtu akiacha moja ya haya haritadi, na Uthaymeen kumbe na hayo, licha ya kwamba sio kaulu raji. Sheikh amesema wasawab anna hadhihi al-arba la yakfuru tarikuha liqawli Abdullah bin Shaqiq kana ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam la yarawna shay'an min a'mali tarikuhu kufur ila as-salah.
Ndiyo, hii ni dalili sahihi. Lakini nataka niwaulize, Abu Bakar Siddiq angekuwa hana qanaa kwamba tariku zaka ni murtad, angewapiga jihadi? Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah fa idha ta'uka ala dhalik fa akhbirhum bi anna Allah ta'ala farada alayhi khamsa salawati fi al-yawmi wa layla. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompa Muadh bin Jabal alipomtuma Yaman. Mnajua akhbar za Abu Bakar Siddiq, alipigana vita jeshi ya Usama ibn Zaid, ilienda kupigana vita na watu gani? Mani zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofishwa, kuna watu walisema tulikuwa tunatoa zaka tukimpa nani? Muhammad alayhi salatu wassalam. Kafishwa. Huyu Abubakari huyu mtu kama sisi, huyu jamaa yetu huyu, hatuwezi kumpa zaka. Wakakata zaka. Abubakar Siddiq akaitisha masahaba msikitini, akasema wallahi la uqatilanna man farraqa baina salata wa zaka, nitapigana jihadi kwa mtu yoyote atakayetofautisha baina swala na zaka. Kama wanaendelea kusali nyuma yangu na zaka wanapasha kuendelea kuitoa kwangu. Umar bin Khattab alisema mimi nilikuwa mutahafidhan, alikuwa na reserve kidogo, vitapiga Waislamu wenzetu. Lakini anasema wallahi nilipomuona Abu Bakar asarra ala dhalik, nikajua kwamba ni haki. Sema Abubakar alikuwa haingii katika mambo ya upuuzi, hawezi kuingia katika mambo ya upuuzi, sio mali alikuwa anaileta kwake. Kwa hivyo dalili tu kuwa Abu Bakar Siddiq, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin al-mahdiyyin min ba'di addu alayhi bin nawajid. Abu Bakar kuwa alipiga vita watu waliotofautisha swala na zaka. Ina dalili gani? Zakati ni wajib, alafu salati na zaka ni ukhtani. Hebu nawaambieni mafiga matatu, mfano ukiwa na jiko la mafiga matatu, mguu moja wale jiko ukitoka utapika chakula kitawiva. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba swala yetu imesimama kunazo kwa nguzo tano. Ukitoa moja swala hamna boss. Kubaliana na hali. Ukitoa nguzo moja katika dini, swala yani dini hauna, Uislamu wako umeuacha. Yani hivi pawe kuna jitu liko hapa Ramadhani kiingia nakwambia hapana, hayo mambo yenu ya kushinda njia mimi simo bwana. Alafu kabaki Muislamu. Tutumie akili tu ya kawaida kwa dini yetu jinsi tulivyoipokea. Hizi nguzo za Uislamu, man tarakaha kafara. Hakuna kusema kwamba sijui kuna zaka, kuna saumu, kuna nini, illa lidharura. Tofauti mpuuzi. Kuna watu hapa hawatoi zaka ya maana, anadanganya danganya, labda na milioni zake 100 anatoa milioni 2, milioni 3. Lakini katika matatizo tunayoona katika hii jamii ni mijitu imekaa kutoa zaka imekataa. Zaka yao ni kuhonga wanawake, ni kununua madhahabu ya wanawake, magari ya wanawake, masaa, masimu ya wanawake siku hizi, kuhongaonga viongozi wa komiseni. Yaani komiseri anapewa zaka kabisa. Akiwa na jamaa yake komiseri akipita 200,000, akipita dukani 100,000, mon general, mon commissaire, mon colonel, wanapewa zaka zao. Wallahi zaka zetu za Waislamu zinaenda kwa hawa. Kama mmempa maji yake, labda kuna mambo yake amekutengenezea, lakini usisahau zakatul mal, sahau zaka ya mali yako. Na Waislamu wangetoa zaka, ukweli wa kutoa zaka, hakuna maskini duniani, maskini wangeisha duniani. Lazima hawa mayatima wanahitaji kula, vipofu wanahitaji kula, wajane wanahitaji kula, maskini wanahitaji kula, na hawatokula kutoka mbinguni. Mungu kuna watu aliwapa mali. Azaka huwa mali yukhadhu min aghniyaihim wa yuraddu ila fuqaraihim, ni mali inachukuliwa katika matajiri wa jamii inapelekwa kwenye umaskini wa jamii. Kwa hivyo masahaba ni kweli ulikuwa ukiacha swala hapo hapo ni kafiri, lakini mpaka leo kuna watu wanashaka kwamba tariku swala ni kafiri. Lakini kuna wao watu wetu unakuta magharibi anaswali, laisha haswali, alfajiri anaswali, adhuhuri haswali. Akiwa na kadiri kake vizuri anaweza kupiga hata siku moja mbili haswali, lakini kesho kutwa anaswali, ule sio kafiri, ni asi. Lakini lijitu tangu liende Dubai, China halijatoa zakata siku moja. Yaani mtu mwezi mzima unapita hajaswali.
Ramadhani inapita hafunge na ya kurudi hafungi. Alafu hawa jamaa mimi naishi nao sometime huko Maulaya kule, wanapendaga salama sana. Hii mijitu mitari kuswala funge funge. Akikutolea salama huwa anakutazama usoni aone kama unamwambia wa alaikumus salam. Hakumtolea sasa Sheikh, mimi ni kafiri. Namwambia anta adra binafsik. Mimi nina vita siraa, nina mapambano sana na hawa vijana watari kuswala na nini. Huwa wakinitoleaga salam, ima namwambia salam, vipi salama ya, naifupiza, yani namrurunganya kidogo nikitaka kufupiza vita. Mzee, vipi bwana? Salama. Au namwambia wa alaikum. Tena kuna jamaa zangu hivi tumevunja undugu kwa sababu ya kuwaitika wa alaikum. Sababu ni mtu namjua amekula mwezi wa Ramadhani, ni mtu namjua hajaswali mwaka mzima, sasa huyu nitamtolea salamu. Hiyo ni haramu. Mimi kama shekhe, fiqhi yangu, kupratike fiqhi katika maisha yangu habiniruhusu kumuitika salama yake. Sasa hizi masala ndio maana tumechelewa, tumechukua dakika nyingi kuzijadili kwa sababu najua ni mambo ambayo yanajiri katika jamii. Kwa hivyo fahuwa kafir, yani man lam yusalli fahuwa kafir, wa man lam yuzakki fahuwa kafir, wa man lam yasum fahuwa kafir, wa man lam yahuj fahuwa kafir. Lakini hadhihi riwayat min haythu ad-dalil dhaifa. Dhaifa kaifa? Yani dalili upande wake ni dhaifu, lakini sio dhaifu. Ndio maana akasema as-sawab, na hii kauli sio sahihi. Ni kauli ya Uthaymeen, lakini kauli ya Ibn Baz, kauli ya mufti wa Saudi Arabia Ali Sheikh, kauli ya Sheikh wetu Abdul Muhsin Abbad al-Badri, Saleh Fawzan al-Fawzani, Abdullah al-Bukhari, hata Muhammad bin al-Adil al-Madkhali. Hakuna shekhe wa sunna alisema kwamba ukiacha swala huko, yani swala tu ndo unakuwa murtad, kwa sababu zaidi ya hii dalili nyingi zilizozungumzia kuritadi kwa mtu ni kuacha nguzo tano za Uislamu. Bunia al-Islam ala khams. Kwa hivyo wewe unapokuja kutoa moja, lakini kuna tafasil. Kuna mtu mfano labda mmekutana anakula mchana, usimuite kafiri moja kwa moja. Muite, muulize, vipi umejua Ramadhani imeingia, unaumwa, si ume? Kuna watu wengine wanatafuta mahoja kabla ya kuumwa, anaenda kila hospitali, Prince Louis wapi, wanamtengenezea madonda na madonda tumboni na nini. Huyu namwachia na Mungu wake. Lakini kuna wale watu ambao hawafungi, hawaswali, hao ni makafiri. Naam. Endelea.
وكذا لو كان وجوبه وهو يفعله فإنه يكفر، لأن وجوبه أمر معلوم بالضرورة من دين الإسلام. وإذا تركها عمدا فهل يقضيها أو لا؟ نقول المؤقت لا يقضى، فلو ترك الصلاة حتى خرج وقتها بلا عذر قلنا لا تقضيها، لأنه لو قضاها لم تنفعه لقوله
Naam. Hata kharaja waqtaha bila udhrin qulna.
بلا عذر قلنا لا تقضيها، لأنه لو قضاها لم تنفعه، لقول الله تعالى: ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون، والظالم لا يمكن أن يقبل منه، ومن أخرج الصلاة عن وقتها بلا عذر فهو ظالم. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
Naam, hasbak. Anasema idha taraka amdan fa hal yaqdiha awalan, yani anazungumzia masala mtu amekaa dhuhuri imepita alafu la asili inaingia. Je, kuna vitu anataka kulipa? Tulikuwa tunasikia nalipa kwanza na swala kadhaa ya adhuhuri kisha nitaswali la asr. Yeye Sheikh anasema kwamba wakati wa swala ukiisha haujaiswali hakuna qadha kwa sababu wakati wake umeisha. Nadhani kauli kidogo fi tashaddud kidogo, alitia mkazo. Sometimes ni nzuri kuizungumza ili watu waheshimu wakati wa swala, li'annahu law qadaha lam tanfa'u liqawli nabii sallallahu wa man yata'adda hudud Allah fa ulaika humudh dhalimun. Lakini si sana hii istidlali nadhani fi ghairi mahalihi kwamba kuacha swala ni kutaadda hudud Allah, ndiyo, lakini fa innahu dhalimun. Asili Allah subhanahu wa ta'ala amesema ametia swala katia na wakati wake. Wajibu wa kila Muislamu ni afdal amali ish as-salati fi waqtiha, matendo bora mbele ya Allah Ukitaka kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuswali swala kwa wakati wake. Lakini wakati wa swala tuwe tunakumbuka jamii. Awalan, wakati wa swala fi almasjid yuhaddiduhu al-imam. Hilo mnalikubali? Maimamu wetu kwa kuwa tunawalipa sisi au tunawapeleka, tunawaangaje na tunawatoa. Hiyo pouvoir hawana. Kamati kiamua kumtoa sinamtoa leo. Kwa hivyo hatuwape na hiyo fasi, lakini imama na haki ya kupanga wakati wa swala kwa sharti isipite wakati wake. Mfano alal jamaa hapa ingekuwa mfano ni kuna msikiti wa biashara sana hapa. Watu wanafanya biashara zao mpaka tuseme saa 4 ya usiku. Haijakatazwa watu kusema kwamba kuna vitu watu wanapataga dikumbo. Medhali msikiti fulani wanatoa adhana na saa 1:05, sawa adhana inaweza katolewa. Lakini kama kudizinefu wanaswali na 30, sio lazima na kutrezi waswali na 30. Bali katika sunna misikiti mingi kwenye jamii ni bora wasiswali kwenye wakati, ili wale watakayekosa jamii jamaa kwa msikiti fulani waweze kupata jamaa kwenye msikiti mwingine. Lakini watu washakafanya kwamba nina nusu nina nusu. Yaani mtu hata ambaye anakaa mbali ya msikiti hawezi kuwahi msikiti wowote jamaa, au adhuhuri na nusu na nusu. Hapana. Ni vizuri watu mimi nakumbuka kuna kipindi tuliwahi kurate swala ya laidi markaz, tukaenda kwa Jandes tukaswali Nyakabiga, tukawahi tukakuta Kajande hajaswali, tukaswali nyuma yake. Qadar Allah, yani ubuzibere ry'umuvyeyi yonka ry'imene, tulikuwa hatuna shwa, lakini akali shay tuliswali kwa sababu wao waliswali baada yetu. Jiulize kama swala zote za laidi papa, alafu kuna watu labda ambutiaji imewazuia hawakuweza kuswali, mnakuwa mmewachukua thawabu, haswa laidi ambayo haina stress. Kwa hivyo imamu anaweza akakubali akawapanga, lakini pia vizuri imamu katika watu wanalana ni imamu ya ummu qauman walahu karihun, imamu ambaye anawasalisha watu kimabavu mabavu hawamtaki na ana laana. Lakini anaweza kusikilizana na aljamaa wakasema kwamba jamani, laisha watu sisi laisha hitu tumeitia saa 1:45 au saa 2 au saa 3. Ikiwa watu wataelewa ni sawa. Mfano Ulaya mara nyingi kuna baadhi ya nyakati unajikuta kwamba swala zinaingiliana zote mchana au swala zote zinaingia usiku. Mfano kama kuanzia Novemba nchi nyingi za Skandinavia alfajiri ni saa 1:30 na laasiri ni saa 8:30, nani laisha au saa 9:30 laisha imesaliwa, sababu giza limeshaingia tayari. Saa 8 saa 7:30 watu wanafuturu. Na ndio maana nawaambia nyinyi mnapokuwa mnafunga futari saa 12 asubuhi mnakula mpaka saa 12, alafu saa 7:30 mnafuturu. Winter time ni kusema Novemba mpaka Ramadhani ikianguka Novemba mpaka mwezi wa pili, hiyo miezi mitatu minne wana fursa ya kufunga masaa 6 au 5 kwa siku. Alafu kija wakati wa jua, alfajiri naingia saa 8, magharibi saa 4:30 ya usiku. Kwa hivyo ni masaa 22 na kitu. Kuna mijiti na kuambia eti usikie tumbo gisi nahangaisha binadamu. Kuna Waswahili wa humu Buyenzi tunapambanaga nao sana. Anakuambia si kuna shekhe, wanakuambia kuna shekhe au mashehe, hawajatuambiaga jina. Tuambiaga kuna shekhe alisema kwamba masafa yakiwa marefu unaangalia kwenu wanafuturu saa ngapi. Wallahi vijana wa humu wengine wazaliwa majirani ya huyu msikiti huyu, sitaki kuwataja majina, afu wanajifanya ni watu wa dini sana. Nakwambia unaangalia kwenu wamefuturu saa ngapi. Sasa mimi huwa nawauliza hivi hivi, naendana nao kama miaka miwili mitatu, nina majina yao na namba zao, huwa nawaandikiaga ikifikia, vipi mashehe zenu wanasema kufuturu ni lini hivi? Ule shekhe amesema hivi kufuturu ni lini? Si alfajiri 12:30 wana haki ya kula, giza la usiku, alfajiri haijachomoza, lakini saa 7:30 jua limezama, wanakulaga, wanakwambia jua limezama.
Mbona hamuambie kwamba Buyenzi wanafuturu 18h30 tukawasubiri? Saa zikiwa nyingi za summer time wanataka kula mapema. Binadamu kila siku anataka kujiletea kwepesi. Sasa kuna kipindi inafikia kwenye msikiti wangu, mfano nina msikiti ambayo inaswalisha na hutubu hiyo. Huwa inapokuwa mfano adhuhuri ni saa 6:40, saa 5:45, laasiri labda itakuwa saa 6:30. Tunafika tunawaambia tutasali adhuhuri saa 6:25. Tukimaliza kuswali tunatoa adhana ya laasir, tunasali na laasiri ili kurahisishia watu. Sababu kusema wataswali dakika 45 laasiri imeingia, dakika 50 magharibi imeingia. Na magharibi hivyo hivyo tunafanya, tunaivuta. Kama magharibi itaingia mfano saa 8:45, tunawaambia alafu la asili nani la isha tutaisali labda saa 9:30. Tunawaambia sasa hivi magharibi tutaisali saa 9:15. Ili tunapomaliza sarakasi za magharibi ni kutoa adhana ya la isha na kuswali ili watu waondoke, sababu muda hautoshe. Na mwezi wa Ramadhan, sunna kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali mwezi wa Ramadhan akifuturu la isha wanaiakhirisha kabisa huko, wanakuja kuswali la isha pamoja na tarawih inaendelea. Lakini mnaona stress mtu hapa Burundi, sijui hii mila waliitoa wapi wallahi, na ni dunia nzima sasa. Watu wanaswali la isha, kuna watu wanapiga uji wa ndimu, wa limawe, wa nini wa nini, vitu vingi sana, mpaka kiingia ruku naona uji unataka kupita mapua. Ameshingilia ubwabwa, aftari, tundizi, tumarage, kamhogo. Laiti wangekuwa wanafuturu magharibi, wakasema la isha ni saa 2:30. Lakini sasa alqasusa almujarrab haitopata muda. Watu wanakimbia, wanachukia imama anasoma juzu, alafu wote hawaende manyumbani, wanaenda kwenye kasusa. Hivi vikao vinalana sana hivi. Hawaende kuswali, hawaende kusoma Qur'an, hawaende hata kulala mapema ili wapate nguvu za kuamka daku. Wengine wanapiga likasusa likasusa mpaka saa 7 ya usiku, wanashindilia ubwabwa tena ili wasiamke kula suhuru, wanakuambia tumekula daku. Sasa kuna baadhi ya vitu watu wanafanya ni mila, kwa kuwa fiqhi haikupewa nafasi yake. Sasa nyinyi ni wanafunzi ambao kesho mtakuwa mmebeba hii dini, lazima mjue mambo.
كذلك يقال في الصوم، فلو ترك الإنسان صوم يوم عمدا بلا عذر ثم ندم بعد أن دخل شوال وأراد أن يقضيه، فإننا نقول له: لا تقضيه، لأنك لو قضيته لم ينفعك، لكونك تعديت حدود الله، ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
Naam, mtu amekula mwezi wa Ramadhani kwa kusudi tu. Kuna mijiti inaamka inakulaga tu, kwambia anajisikia vibaya na haumu, huyu halipi. Asili kidini hawezi kulipa, kwa sababu kama alikula kwa kusudi, baina huwa baina Allah, hana malipo yoyote tofauti. Kuna masala nilizungumzia kajamaa ambao kako Nairobi, Mombasa, kalisema kuhalalisha mtu anataka kukutana na mke wake mchana, anasema aanze ale kwanza alafu ndo akutane na mke wake ili asifunge miezi miwili. Zile fatwa za kihuni hazina asili katika dini. Yani anahalalisha yani. Na jambo lolote, laana Allah almuhallil walmuhallila la. Naam. Kwa hivyo mtu akiamua kula mwezi wa Ramadhani bila sababu yoyote, hatumwambie kulipa baada ya Ramadhani kwa sababu hana malipo. Lakini mtu akiwa amekula kwa udhuru ndio atalipa. Naam.
وعلى من ترك الصلاة بلا عذر حتى خرج الوقت، أو ترك الصوم بلا عذر حتى خرج الوقت، أن يكثر من الطاعات والاستغفار والعمل الصالح والتوبة وإلى الله توبة نصوحا.
Naam. Anasema pia na mwenye kuacha swala, lakini hili mnajua kama wanazuoni wametofautiana kunako maswala ya swala. Swala kama umeacha dhuhur wakakimu la asri, bora swali la asiri kisha swali ya dhuhuri kisha uswali la asri. Lakini tofauti na mtu mfano ana mwezi mzima haswali, sasa amejirudia, labda amepata mawaidha, amepata mtu wa kumlingania akaanza kuswali. Je, tutamwambia swali swala za mwezi mzima?
Namwambia hapana, we pambana na hali yako, tofanye istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii swala moja mbili, labda kuna mtu hajaswali magharibi, shetani imemdhibiti, au alikasusa, wale wanamwambia sasa wewe nani, kasusa mpya inakuja hivi, unaenda wapi? Hajaswali. Akijiingia magharibi tunamwambia piga la isha hapa na swali la swala yake, kisha na swali na sisi la isha. Naam.
أما الزكاة إذا تركها الإنسان ثم تاب فإنه يزكي. نقول زكي لأنه ليس للزكاة وقت محدد يقال فيه لا تزكي إلا في شهر فلاني.
Alifulani
ومن مات وهو لم يزكي تهاونا فهل يخرج الزكاة من ماله أم لا؟
tukhraju zakati min malihi am la?
تخرج. والجواب الأوحط والله أعلم أن الزكاة تخرج لأنه يتعلق بها حق أهل الزكاة فلا تسقط، لكن لا تبرأ ذمته لأن الرجل مات على عدم الزكاة.
Naam. Wanazungumzia mtu ambaye hatoi zaka. Je, mwaka jana hakutoa, lakini huyu mwaka umefika, tunamwambia usitoe? Ndio atatoa, lakini pia haambiwe toa miaka yote iliyopita. Anatoa huyu mwaka. Mfano tunamwambia toa mwaka jana, alafu huyu mwaka tutakuhesabia kuanzia leo ni swabu ya mwaka mwingine, kwa sababu zaka haina mwaka maalum. Baadhi ya wanazuoni wanapenda kutoa kama Ramadhani ili ipatikane kwa wingi, watu wapate sadaka inshallah, au mwisho wa shahri ya mwisho wa Dhulqaada, yani kabla tuingia Muharram au kwenye Muharram, wakati tunaanza mwaka uanze na zaka, lakini zaka haina mwaka maalum. Wanazuoni wanapenda wanafadhilisha kuitoa fi ashhurul hurum, kwa sababu pate fadhila za ashhurul hurum, hasa fi Ramadhan, kwa sababu fi Ramadhani ihtiyajati zinakuwa ni nyingi, maskini ni wengi, watu wahitaji kula futari ni wengi, na inapendeza kwa kuwa ni mwezi wa kufanya amali swale, lakini haina wakati maalum. Lakini mtu ambaye amekufa na alikuwa hatoe zaka, je, tutatoa zaka mali yake na yeye alikuwa hatoe? Sunna ni kwamba ikiwa mashehe tutaitwa kwanza kwenda kutoa urithi, lazima tutoe zaka. Lakini tutatoa zaka za miaka mingapi? Hapana, ni zaka nasibu ya mwaka huyu umoja, kwa sababu yale ambazo hakutoa zamani hayatuhusu sisi. Lakini hamwezi kugawa urithi kabla hamjatoa haki Allah subhanahu wa ta'ala fi malihi. Naam. Wal hajj kadhalik
والحج كذلك لو تركه الإنسان قادر المستطيع تفريطا حتى مات فإنه لا يحج عنه لأنه لا يريد الحج، فكيف يحج عنه؟
la yuridu al-hajj, la yuridu al-hajj, fa innahu la yuridu al-hajj
نعم. فإنه لا يريد الحج، فكيف يحج عنه وهو لا يريد الحج؟ وهنا مسألة: هل يجب على ورثته أن يخرجوا الحج عنه من
min tarakatihi
تركته؟ نعم. والجواب لا، لأنه لا ينفعه ولم يتعلق به حق الغير كالزكاة. قال ابن القيم في تهذيب السنن: هذا هو الذي ندين الله به
nadinu Allah bih.
أو كلمة نحوها، وهو الذي تدل عليه الأدلة.
Au naam. Kuna masala ya mtu ambaye ameacha zaka, wama aktharuhum, watu wengi wanachukulia zaka kuwa ni mchezo, wanachukulia zaka kama ni kipimo cha utajiri. Kuna mijitu iko hapa ina mali ya kwenda zaka. Zakat inakuwa wajibu, tusikilizane. Zaka nani, haji inakuwa wajibu unapokuwa na chakula cha kuacha nyumbani muda wa haji, tuseme mwezi mzima, una rasio ya nyumbani mwezi mzima, na una rasio ya kukupeleka wewe mwezi mzima, na una tiketi ya kwenda na kurudi. Yani sio lazima uwe na gorofa Kitega, nyingine Kigobe, nyingine Avenue du Large, uwe na kamio mbili barabarani au una kampuni. Kuna watu wanajisi kwamba wanakaa wanafanya uhuni wao Dubai, Machina, nini, Dar es Salaam, Kampala, anajenga nyumba huku na huku na huku. Akisha kuwa anataka sasa kikao msikitini na yeye, jina msikitini, akitaka kwamba kamati zote za Komibua wanaitwa, awe mshingandahe, naitwe mkomite de sage, ndo anaenda kutengeneza jina la haji. Lakini watu wengine wanataka kuhiji si kwa ajili ya Allah, anakwambia alishafanya uhuni. Kuna watu wengi katika vitu sintosahau, Katika miaka ya 2012 na 3 na 4 tulikuwa na hija ambazo ni za bure lakini kwa watu teule. Yaani ni za bure lakini kwa asnafu muayyan. Palikuwepo alhamdulillah baadhi ya maimamu, baadhi ya viongozi, baadhi ya nini. Kuna baadhi ya watu niliwapa hija viongozi ambazo zilikuwa ni mukhasasa kwa viongozi. Kwa tukipata kama hija 10 tunaambiwa maimamu labda watatu, viongozi wa serikali watatu, wafanya labda walemavu watatu, vitu vya hivyo zinakuwa hakuna vitu vya bure, vinakuwa havina sheria, vinakuwa na kanuni na muratabati, na kuna watu walistafidi kwazo alhamdulillah, wengine mnawajua. Lakini kuna watu niliwapa hija wakasema bado hatujafika. Mmoja alishakufa, Mungu amrehemu, kabla hajafanya hija. Kila siku nilijitahidi Mungu anisamehe, kilio chake nilikwepa kwenda kumswalia. Nilikwenda lakini nilitafuta sababu sikumswalia jeneza, na watu hawakujua ni kwa nini. Na ni mara ya kwanza nalitoa toka 2010, miaka 10 imepita. Labda wakisikia hili darsa ndo watajua ni nani, wenye kujua wanajua. Sikumswalia sababu nijiuliza, huyu mtu nimpa hija akaikataa, kwambia bado. Na kuna wengine wawili wako hai, akifa tunagawa urithi kabla. Unajua kuna baadhi ya masala nazisherehesha kabla hazijasomwa, nilikuwa nimeshaigusia. Kisha panakuja masala ya mtu ambaye amekufa lakini mali yake ameacha hija. Je, tunamhijia yeye? Ni sisi, ni mashehe kuangalia. Shekhe anakuja akikuta kwamba hakuhiji kwa sababu maalumu bidin, anatolewa hija, shekhe anaenda kumhijia. Kwa hivyo jambo mlikumbuke, kuna kazi, kuna haki ambazo mashehe wetu wanazo. Hawa vijana wetu ambao wamesoma Warabuni, ambao wanajua hija, alisha hiji mara 5 mara 6, anajua hija vizuri. Una baba yako na mama yako alikufa, profite, nenda hija yako, kisha mpe hija baba yako, mwende bega kwa bega, akusaidie hija yako iwe sahihi na baba yako ahije. Mwacheni husda tunongonongo kwamba kienda ametajirika. Hakuna utajiri wa hija. Utampa nini? Atatajirika nini? Naam.
يجب على الإنسان أن يتقي الله عز وجل، لأنه إذا مات ولم يحج مع قدرته على الحج فإنه لو حج عنه 1000 مرة لم تبرأ ذمته.
Naam, anasema mtu anapaswa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ukipata uwezo wa kuhiji, kahiji mapema, kwa sababu kifa hata watu wakikuhijia mara 1000 haitokuwa na thamani ya hija moja ambayo ungeifanya ukiwa hai. Na ni vizuri, kuna watu wanauliza sasa, Sheikh, mimi bado ningali na mambo ya ujana ujana. Nani alikwambia kwamba huyo ujana sasa utakwisha lini? Una mkataba na Mungu lini? Una garantia miaka mingapi ya kuishi? Unajuaje kama utapewa miaka 30? Na hiyo hija, kuna wengine wajaatu sakaratul maut bilhaq, anakana kwambia tahiji kesho kesho kesho. Umoja katika watu ambao mimi nawajua alikaa anasema atahiji atahiji na ana uwezo, akafa baada ya kuhiji, kabla hajahiji. Mkewe akaja kanambia, unajua baba fulani alikuwa anapenda kuhiji na nini na nini na nini. Kamwambia mama, hiyo hija wewe ungetafuta vijana hivi masomo yanaanza, ukanunua makae ya watoto na minerval, ukalipia mayatima wakaenda shuleni, hiyo sadaka ungempelekea hija. Hii hija haitomsaidia lolote. Kajisi na mdanganyi, akaenda kwa shekhe mwingine akamwambia, ule salafu namjua, dini ameifanya ni dini yake, ndio anajua dini kuliko wengine. Tafuta mtu tu aende hija. Akatafuta mtu akamwendea hija. Yuko Maka, likapiga swali Madina, akasikia swali, shekhe anauliza, akamwambia hiyo hija haifai. Kama mtu alikuwa na uwezo wa kuhiji kafanya aksida kafa, na alikuwa hana nia hata ya kwenda huyu mwaka. Kuna mtu anaweza kuwa hajahiji, lakini mwaka akamwambia insha Allah, Mungu akinijalia mwaka huu naenda hija. Huyo unaweza kumhijia akifa, kwa sababu nasikia alikuwa na nia. Lakini kuna lijitu inakwambia bado bado bado. Sasa wengine hivyo wanatamani hija na haiwezekani. Unajua mali pia haina garanti. Mali inaweza kuishia, afya ikawa nzuri lakini mali usiwe nayo, au mali ukabaki nayo lakini afya isiwe nzuri. Naam. Hadi ashar.
حادي عشر: الانتقال من الأدنى إلى الأعلى، فالإسلام بالنسبة للإيمان أدنى، لأن كل إنسان يمكن أن يسلم ظاهرا كما قال الله تعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. لكن الإيمان، اللهم حقق إيماننا، ليس بالأمر الهين، فمحله القلب واتصاف به صعب.
Naam. Anasema dini ya Uislamu kila siku inaenda inatoka al-adna ila al-a'la. Kwa maana falislam binisbati lilimani adna, Uislamu ni daraja ndogo ya imani, na imani iko juu ya Uislamu. Yumkin mtu anaweza kusilimu an yuslima dhahiran, akaonekana Muislamu lakini bado hajawa imani. Al-Arab ni watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mabedui, wakamwambia qalat al-arabu amanna, wakajisifu sisi tumeamini. Allah subhanahu wa ta'ala akasema qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, msiseme tumeamini lakini seme muslimu. Falama yadkhulu al-imana fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yatkum min a'malikum shay'a. Mwenyezi Mungu akasema kwamba mkimtii Allah na mtume, hapo ndo matendo sasa. Akisema jihadi nendeni, akisema umra nendeni, akisema haji nendeni, akisema saumu fungeni, hapo ndipo imani itakuwa imekubalika. Lakini al-imani, Allahumma haqiqu imanana, yani imani ni kuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe imani yetu. Laisa al-amru hayyin, mtu kuwa mwaminifu sio kazi nyepesi, sio easy, ni kitu ambacho kinataka famahaluhu alqalb wal insafu bihi wal ittisafu bihi, yani kujisifu kama mimi ni mwaminifu ni vigumu. Kila mtu ana haki ya kusema alhamdulillah mimi Muislamu, lakini mtu kusema alhamdulillah mimi mwaminifu, hiyo ni issue nyingine. Nataka uwe na preve kweli, utumike, uchakarike, sio kuja kuja tu, uamke usiku ufunge usikie njaa. Naam.
12: أن الإسلام غير الإيمان، لأن جبريل عليه السلام قال: أخبرني عن الإسلام، وقال: أخبرني عن الإيمان، وهذا يدل على التغاير. وهذه المسألة نقول فيها ما قال السلف: إن ذكر الإيمان وحده دخل فيه الإسلام، وإن ذكر الإسلام وحده دخل فيه الإيمان. فقوله تعالى: ورضيت لكم الإسلام دينا، يشمل الإيمان، وقوله تعالى: فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني، يشمل الإيمان.
Naam, kuna masala kwamba al-iman ghair islam. Liana Jibril alayhi salatu wasalam alisema akhbirni anil islam, lakini baadaye akamuuliza akhbirni anil iman, kwa maana kuna mambo ya imani na mambo ya Uislamu. Kwa hivyo ukitaka kuwa Muislamu, alipouliza al-Islamu an tu'mina billah an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salat wa tu'ti az-zakat wa tusuma. Kwanza hapa tunarudi kwamba Uislamu wa mtu ni haya matano. Hauna haya matano tofauti na madhambi mengine. Ahlu sunna wal jamaa wamuite mzinifu kafiri, wala muuaji kafiri, wala muongo kafiri, wala muhuni kafiri. Hiyo ni masala ya ahlu takfir na ibadhiyina, baadhi ya ibadhiyin. Ukifanya dhambi ni kafiri, lakini mtu hawezi kukafiri kwa sababu amefanya dhambi. Ama kuacha jambo katika dini, unaritadi katika dini. Hatuseme, tunasema huyu ni Muislamu dhaifu liimani, mwenye kufanya maasi, anakunywa pombe, anasema uongo, anazini sometime. Huyu tunamuita kwa Muislamu mwenye imani dhaifu. Lakini mtu mwenye kuacha swala ni balaa. Kwa hivyo Jibril aliuliza Islamu kinyume na imani, fayadulu ala taghayur, inamaanisha kwamba ni vitu viwili tofauti. Hadhi ni masala naqulu fiha ma qala salaf, wanazuoni wetu wanasema nini? Idha dhukira al-imani wahdahu dakhala fihi al-islam. Maana akisema kwamba waaminifu wanaingia Waislamu pia, na ukisema Waislamu wanaweza kuwa ndani yao kuna waaminifu. Fa qawluhu raditu lakum al-islam dinan, Mwenyezi Mungu aliposema nimewaridhia kuwa Waislamu kuwa dini yenu, alimaanisha Waislamu wenye imani pia. Yashmilu al-iman. Wa qawluhu faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani, sema nimeridhia. Faqul aslamtu, sema nimesalimisha wajhiya lillahi, yani maisha yangu yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa man ittaba'ani, na wale watakayenifuata. Surat Ali Imran. Yashmilu al-iman. Kadhalika al-iman idha dhukira wahdahu dakhala fihi al-islam, na imani yenyewe ikitajwa yenyewe inaingia Islam. Faqala ta'ala Wabashir mu'minin, unaposema mu'minina usiseme Waislamu hawamo. Naam.
كذلك الإيمان إذا ذكر وحده دخل فيه الإسلام. قال الله تعالى: وبشر المؤمنين، بعد أن ذكر تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. أما إذا ذكر جميعا فيفترقان، فيفسر الإسلام بالأعمال الظاهرة من أقوال اللسان وعمل الجوارح، والإيمان بالأعمال الباطنة من اعتقادات القلوب وأعمالها. مثاله هذا الحديث الذي معنا، ويدل على تفريق قول الله تعالى عز وجل: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Naam. Anasema kadhalika al-iman ikitajwa peke yake inaingia Uislamu, lakini fa idha dhukira jami'an fayaftariqan, yani kwenye aya pakitajwa imani ikatajwa na Uislamu, maana yake ni vitu vitofauti. Mtu akitaja wale waaminifu anasema na Waislamu, akisema wale Waislamu wanaweza kuwa ndani kuna waaminifu, lakini akisema kuna wale Waislamu na wale waaminifu amewatofautisha. Wale Waislamu ni wale watu ambao Sheikh ametoa dalili kwamba ni wale ambao wanafanya matendo ambayo tunayaona bi'amalu dhahira min aqwali wal lisan wal a'mal qawlu lisan wa amal aljawarih wal iman bil a'mal al batina. Hii kauli sikubaliane nayo kidogo. Yaani anasema Waislamu ni wale wenye kufanya matendo ya kuonekana, lakini waaminifu ni zile i'tiqadul qulub. Sasa i'tiqadul qulub lazima zishindikizwe na imani pia, na i'tiqadul qulub lazima zishindikizwe na vitendo, na vitendo ukivitaja ukivifanya vile i'tiqadul qulub. Kikubwa mimi nahisi kwamba alislamu huwa mujarrad dukhul alislam wa iqamati arkanu alislam, amma aliman yashmilu alamal. Mfano, Muislamu ambaye sio mwaminifu hawezi kwenda jihad. Muislamu ambaye sio mwaminifu hawezi kwenda jihad, kwa sababu ukienda jihadi ni daraja ya imani ya kukubali kufa na kupona kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo imani ni, naweza nikasema kwamba ni generali full katika Uislamu, ndio garade ya mwisho ya Uislamu. Ama ndani ya Waislamu kuna makaporali, kuna makapiteni, kuna mameja, kuna walitona koroneli, kuna wakoroneli, kuna walitona general. Lakini ukifikia sasa imani ndio umekuwa generali katika imani. Maratibul imani ni daraja. Maratibu si ndio daraja? Yaani katika Uislamu dini yetu ilivyo, mtu ambaye mwisho kufunga ilikuwa ni Ramadhani, na mtu ambaye baada ya Ramadhani alishafunga kama miezi mingine mitatu, yani alishafunga bedha, akafunga Alhamis na Jumatatu. Watu imani yao ni moja kweli kwenye kufunga? Sio mamoja. Mtu ambaye anapiga tano tu ni tatizo, na kuna mtu anasimama kisimamo labda hata mara moja muwiki, anaswali kablia na baadia. Watu wako sawa kwenye imani? Wote ni Waislamu ndio, lakini imani ni daraja kubwa ya imani. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna falamma yadkhul walamma yadkhul al-iman fi qulubikum fa in tuti'u Allah wa rasulahu. Naam. Fa in qala qa'il fi qawlina idha ijtama'a iftaraqa. Naam.
فإن قال قائل في قولنا إذا اجتمع افترق إشكال، وهو قول الله تعالى في قوم لوط: فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Naam, anasema imani fa idha qawlna idha ijtama'a iftaraqa wa hudhfa al-ishkal, yani al-iman bil-islam idha ijtama'a iftaraqa wa idha iftaraqat ijtama'a. Kwa maana unapotaja Uislamu na uaminifu wanakuwa ni vitu viwili, idha ijtama'a iftaraqa. Ukitaja Uislamu na imani hapa ukavichanga, mtu anafika anaelewa kwamba kuna daraja ya uaminifu na daraja ya Uislamu, lakini ukivitaja ukivitofautisha, kimoja kinachukua daraja ya nyingine. Usiseme kwamba, na ndio maana unasema ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum al-qisas. Hizi aya zinataja waaminifu, lakini Waislamu wanaingia. Huwezi kusema kwamba tumeambiwa Tumeambiwa tu watakaifanya hivi ni waaminifu kwa sababu hakutaja Waislamu, kwa sababu imani na wakitaja waaminifu na Waislamu wanaingia, na wakitaja Waislamu na waaminifu wanaingia. Fakullu mu'min muslim walaysa kullu muslim mu'min. Kaulu fupi sana, kila mwaminifu ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mwaminifu. Na kila Muislamu ana haki ya kujisifu Uislamu, lakini hana haki ya kujisifu imani. Ya'lamuhu Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu imani ni vitu vingine. Kuna watu tunaweza kuwaona nje matendo ya kawaida ni waaminifu sana, lakini wapiga ramli wabaya sana, watu wa shirki, na shirki inavunja imani ya binadamu. Fanya matendo yako yote ukiamini kwamba kuna riziki ya kuifata kutokana na tendo la mtu fulani, nguvu za giza. Yaani ukiamini nguvu za giza kwamba zina role yoyote katika maisha yangu au ya jirani au ya rafiki, imani yako imeporomoka. Na hii imani watu wengi inawachanganya sana. Naam.
فعبرة بالإسلام عن الإيمان. فالجواب أن هذا الفهم خطأ، وأن قوله فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين يخص المؤمنين، وقوله فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين يعم كل من كان في بيت لوط، وفي بيت لوط من ليس بمؤمن، وهي امرأته التي خانته وأظهرت أنها معه وليست كذلك. فالبيت بيت مسلمين لأن امرأة لم تظهر العداوة والفرقة، لكن الناجي هم المؤمنون خاصة. ولهذا قال فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، وهم من عدا هذه المرأة،
Wa huwa ma ada wa humu ma ada.
وهم ما عدا هذه المرأة. أما البيت فهو بيت مسلمين.
Kuna masala kwamba fa akhrajna man kana fiha min almu'minina fama wajadna fiha ghaira baiti min almuslimin. Alipoingia kwa kile kijiji Malak, hichi ni kisa kidogo, hatuwezi kukiingia kwa sababu muda hauturuhusu na sipendi leo kuwachelewesha. Last time nimewachelewesha sana. Wakati malaika walikuja kumtembelea Ibrahimu alayhi salatu wassalam, walimsalimia wakamwambia fa basharnahu bighulamin halim, ambaye alikuwa Ishaq. Kaulu sahihi ni Ishaq, kwa sababu Ismaili ni mdogo kwa Ishaq. Fakharajat imra'atun fi sarratin fasakkat wajhaha faqalat ajuzan aqim, mke wake akatoka nje akajishika ile akina mama, kweli bibi kizee mkongwe mimi tasa nitazaa. Wakatabasamu wakaondoka, hakujua kama ni malaika. Faqarraba ilayhi fajaa bi'ijlin samin faqarraba faqala ala ta'kulun faaujasa minhum khifa. Alileta chakula, aliwakirimu, akaleta nyama ijlin samin, ni nyama ambayo ya yani sijui Kiswahili kuna sometime kinapotea, yani noita nk'inyana y'umutavu itari ikuze, yani nyama ya ng'ombe ambayo hajakomaa laini laini, akawapa kama ikramu ya mjini. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha nnas akrimu yani iqra'u salam wa akram, naam, at'imu at'am wa aqra'u salam wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bis-salam. Unaona umuhimu wa kukaa na mashaka wako darasani. Sasa mimi yote tulikuwa tunaanza kutizamana hapa. Shaka singekuwa kanianzia, ilikuwa imeisha ruka. Naam. Man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Na hadithi nasema ayuha nnas at'imu at'am wa aqra'u as-salam wa sallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulu al-jannata bis-salam. Anasema hii sunna imekatika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya kiyama, falyukrimu dhaifa, umkirimu mgeni wako. Hadithi ya pili nasema, enyi watu, lishizeni chakula, changieni chakula na toleaneni salama, vitu vya kawaida mashekhe. Na amkeni usiku mkaswali wakati watu wengine wamelala, tadkhulu aljannata bisalam, mtaingia, milango ya pepo itakuwa wazi kwenu. Mambo madogo sana, sijui anatushinda kwa nini. Kumlishiza mtu chakula sio lazima alishize kartie Buyenzi yote nzima. Ukimwona mtu binadamu, nawaambieni mimi kuna vitu huwa naviheshimu. Mtu akikwambia nina njaa au naumwa, jitahidi kama uko binadamu huwezi kumsovea katika hiyo hali, Kwa sababu ni hali mbili binadamu nguvu zinamuishia, na ni hali mbili zinaweza kukupa pepo kwa utaratibu taratibu na terezo unaingia peponi. Hadithi nyingine inasema kwamba anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama falyukrimu dhaifa. Na huyu mtume mke wa Ibrahim alimkirimu mgeni akawaletea chakula. Ni malaika hawali, lakini hawakujua, na Ibrahimu hakuwa amewajua, wamekuja kwenye sura ya binadamu kama hadithi ya Jibril hii ambayo tunaisoma. Walipoondoka wakamwambia, sisi tumeenda kwa Lot, tumepewa habari kwenda kuangamiza kijiji chake. Akasema inna fiha Lot. Wakatabasamu pia, wakamwambia nahnu a'lam biman fi, si tunajua nani aliyoko. Inna Ibrahima kana, hakuna mahafidhi hapa
Eh?
eh? Naam, la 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 la
Aywa.
la, halimun al-awahu al-halim. Ibrahim alikuwa mtu wa huruma sana, alikuwa ni mtu mwenye maumbile wa huruma sana. Aliposikia wanaenda kwa Lut, akaona hawa jamaa sio watu wa kawaida, wataacha raje huko kwa Kiswahili chetu cha mjini, wataacha maajabu hawa jamaa gisi nawaona, sababu walimpitia Ibrahim. Ibrahim alikuwa wakati wa Lut, alikuwa anaishi jirani. Akamwambia sisi tunamwendea Lut. Akamwambia inna fiha Lut. Akasema sisi tunajua walioko bwana, usiwe na wasifu na shida yoyote, sisi tunajua walioko na nani tutafanya. Kumbe Lut alikuwa na mwanamke khabithatul amal, kwa mwanamke mbaya sana. Walikuwa vijana wa kiume wakihamia kwake. Hii mada ni kwa sababu tumeingia, ningeiacha nifanye darasa lingine kwa sababu ina mambo ya ushoga. Mashoga walikuwa wameanza, washoga walikuwa wakiingia kwa Ibrahim, kwa Lut. Subhanallah, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku wanawake wema, kwa sababu kuferi kwa binadamu ni kuwa na mwanamke mbaya. Na ndio maana Warundi wenyewe wanakuambia ngukurushitunga akurusha mugore. Pale walisha kusema kwamba ukipata mwanamke mwema kila kitu kinaongoka, na kupata kizazi chema source ni kupata mke mwema. Lut ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini manabii hawana ilmu al-ghaib. Mwenyezi Mungu alitaka kutuonyesha binadamu mwanamke ni kiumbe wa aina gani. Lut anaishi na mwanamke kafir, ameritadi na Lut hajui. Wanaishi nyumba moja, wanalala pamoja, wanazaa, wanalea. Kumbule mama alikuwa anapenda vitendo vya ushoga yeye. Yeye hafanyi, lakini anapenda. Unajua kuna watu wenyewe si wauaji, lakini wakiona maiti wanafurahi, na wenyewe ni wauaji. Kuna mtu yeye hauwe, lakini akiona maiti ya mtu ameuawa anafurahi. Na wewe ni muuaji huyu. Yaani kuna mtu yeye hafanyi kitendo, lakini akisikia vitendo vibaya vinatendeka anaridhia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisani fa in lam yastati' fa biqalbi wa dhalika adhafu iman. Chukia, onyesha hasira zako kwanza. Kuna watu hawaudhiki na maovu. Sasa huyu mama yeye alikuwa akikonga moto, watoto wavulana wakikimbilia kwa Lutu awahifadhi, ule mama anakonga moto uani. Sasa unaona mwanamke kijijini, unaona maisha ya kijijini, mtu amekonga moto. Hata hapa uani kwetu mwanamke akiwasha mbabura, utamuuliza unawasha kwa nini? Kumbe alikuwa anatoa sinyale wale makhabithul amali wanaume, wale mabebero wale wanajua kwamba kwa Lutu leo pameingia vijana. Sasa Lutu akawa anachanganyikiwa, wakiingia tu vijana, dakika tatu jamaa wanakuja, alam namna'aka min alami alamin, wewe Lutu, hatujakwambia kwamba upashe hao vijana wetu kuwapa hifadhi hao, hawa ni chakula chetu mjini hapa. Sasa Lutu anajiuliza, kumbe yule mama alikuwa anakonga moto, akikonga moto wahuni wanaona kwa Lutu pameingia mwanamke. Ilikuwa ni sinyali baina yao na wao. Sasa anasema tulipoingia kwenye ile kijiji, fama wajadna ghaira baiti min almuslimin. Alisema baiti min almuslimin, lakini palikuwa na makafiri ambayo ni mke wa Lut. Lakini Mwenyezi Mungu anasema fama wajadna fiha ghaira baiti min almuslimin fa akhrajna man kana fiha min almu'minin. Yani ndani ya kile kijiji na ndani ya ile nyumba palikuwa baiti wahid ya Lut alayhi salatu wassalam, iliitwa ya waaminifu, lakini pia palikuwa Waislamu waaminifu na makafiri. Lakini kwa kuwa wengi walikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu alisema fama wajadna fiha ghaira baiti min almuslimin ya Lut, lakini fa akhrajna man kana fiha. Ule mama alikuwa ni Muislamu kawaida, anamfuata Lut, lakini matendo yake ya kikhabithul amal, hakuwa mwaminifu, ndio maana aliangamia pamoja Na wenye waliangamia. Naam.
ويؤخذ من هذه الآية فائدة، هي أن البلد إذا كان المسيطر عليه هم المسلمون فهو بلد إسلامي، حتى وإن كان فيه نصارى أو يهود أو مشركون أو شيوعيون، لأن الله تعالى جعل بيت لوط بيت إسلام مع أن امرأته كافرة. هذا هو التفصيل في مسألة الإيمان والإسلام. فصار الأمر كما قال بعضهم: إن اجتمع افترقا، وإن افترقا اجتمعا. ولهذا نظائر كالمسكين والفقير والبر والتقوى، فهذه الألفاظ إذا اجتمعت افترقت، وإذا افترقت اجتمعت.
Naam. Anasema kuna faida hapa kwamba katika nchi ya Kiislamu haijamaanisha kwamba hakuna kafiri, na katika nchi ya kikafiri haijamaanisha kwamba hakuna Waislamu. Lakini nchi inapokuwa na Waislamu wengi inaitwa kuwa ni nchi ya nini? Baladul Islam. Na nchi ya Kiislamu sio lazima ihakikishe imehukumu 100%. Mfano nchi ya Burundi inaitwa nchi ya Kikristo, lakini Waislamu wapo, wasomwamini Mungu wapo, wathaniyun, Mayahudi wachache wapo, Waislamu wapo na madini mengine. Arabia Saudi au Somalia au Pakistan, Indonesia zinaitwa ni nchi za Kiislamu. Hata Senegal inaitwa nchi ya Kiislamu, manaswara wapo, lakini kwa kuwa wengi ni Waislamu tunaita kuwa ni nchi ya Kiislamu. Kwa hivyo nyumba ya Lutu alayhi salatu wasalam ilikuwa ni nyumba ya Kiislamu, lakini palikuwa imraatun kafira au Muislamu kwa nje, kwa inaonekana ni mfuasi wa, lakini alikuwa ni kafiri. Hadha huwa atafsiri fi mas'alati al-iman wal-islam. Hii ndio tafsiri. Fasala al-amri kama qala ba'dhum ijtama'at iftaraqat wa iftaraqat ijtama'at. Nilikuwa nimeizungumzia kwamba imani na Uislamu vikitaja sehemu moja vinakuwa vimeachana, kuna waaminifu na Waislamu wametaja, lakini kikitaja kimoja kinakusanya vyote viwili. Kwa hivyo walihadha an-nadhair kalmiskini walfaqir, miskini na fakiri wakitajwa, miskini ni mtu ambaye ana hali duni, lakini anaweza kula, kunywa, kupata. Fakiri ni man la yajidu quti yaumi, ni yule mtu anaamka kabisa hajui siku yake itakuja ni vipi, atakula vipi, yalla yalla, yani hajui, anaamka alfajiri hajui atakula. Ule ndio fakiri. Miskini ni mtu anakula lakini hakitoshi, labda ana hamu ya kubadili leo ale ugali wa sembe, lakini haruhusu, ndani hana, ana muhogo tu, alafu anatamani labda asikie harufu ya hapana ya kashombo shombo kidogo, lakini kilichoko ni maharage. Ule ni maskini. Fakiri hana hata kimoja. Kwa hivyo unaweza ukasema maskini ukamaanisha fakiri ikiwa umewataja kwa maana moja, lakini ukitaja fakiri na maskini kama kwenye zaka au kwenye sadaka, Mungu anataja fakiri. Kwa hivyo ukiwa na zaka, maskini unaweza ukampa 200, fakiri ukampa 400, kwa sababu mahitaji yao sio mamoja. ولهذا نظائر كالمسكين والفقير والبر والتقوى، فهذا الألفاظ إذا اجتمعت افترقت وإذا افترقت اجتمعت. أنا أركان الإيمان ستة كما سبق، وهذا الأركان توارث الإنسان قوة والطلب في طاعة والخوف من الله. أركان za iman namaliza, nataka kumalizia 15. Arkani al-imani ni sita, na hizi arkani turithu al-insan al-quwa wa talab fi ta'a wal khawf. Hizi nguzo sita binadamu akizikusanya na kuwa na imani ya kukubali ya quwwatu talab wa ta'a, kuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumcha na kumsogelea zaidi, wal khawf min Allah subhanahu wa ta'ala. Anna man ankara wahidan min hadhihi al-arkani sita fahuwa kafir. Unaona Sheikh amesema kwamba katika imani sita ukizikataa ni kafiri, lakini katika arkani al-Islam akasema shahadatu la ilaha illa Allah was-sala. Kwa hivyo inahitaji dalili pia. Ni kwamba mtu akipinga arkanul Islam, mimi nahisi mtu kupinga arkanul Islam ni kafir au la bil kufur min kukataa arkanul iman, kwa sababu arkanul iman asili hatozifikia mpaka wametekeleza. Ndio faida ya kusoma. Sio kwamba shekhe anamshinda ilmu, lakini kuna wakati hata shekhe anaweza kukosea kwenye kitabu au yule ambaye alidawin, sababu shekhe ni darasa alitoa msikitini, hawa walioidawin. Ndio tofauti ya kusoma kitabu ambacho ni sharh likitab na kitabu ambayo muallif aliandika.
Sherhe wao waliokusanya hivi, shekhe ni darasa alizitoa msikitini wakatengeneza kitabu. Ndio maana mara nyingi huwa napenda kusoma matnul kitabu au kitabu ambacho kimealifu na kitabu, au iwe ni sharh ambaye aliandika shekhe yeye. Yaani shekhe alichukua kalamu akasherehesha mwenyewe. Naam. Kwa hivyo anasema mtu akipinga hukumu moja katika hizi arkanul iman anaritadi. Lakini huku kwenye imani alisema la, alisema shahada la ilaha illa Allah na swala, zingine akazitoa. Sasa hizi kwanza utakufuru aje kama zile arkanul islamu tano kama hujazishika sawa, hutafikia martabatul iman. Huwezi kuwa mwaminifu, hujatoa zaka, huja haji, huja saum. Na ile ya kusema kutoa kafara, kuna watu wanatoa makafara, si kwamba ile kafara inamaliza chochote, ni ujinga tu wa binadamu. Anajisi nikifanya hivi nitakuwa tajiri, lakini utajiri hauji hivyo. Utajiri, nahnu qasamna bainakum maishatan, Mwenyezi Mungu fi hayati dunia, Mwenyezi Mungu amepanga. Hutojifanya fakir au maskini. Hakuna mtu anaweza kujifanya maskini, ndio mnalijua, na hakuna mtu anaweza kujifanya tajiri. Utajiri ni Allah na umaskini ni Allah. Ilmu ni Allah, ujinga ni Allah, lakini lazima ufanye juhudi. Sasa mimi sijaona mtu akasema ule jamaa ndo amejifanya fakir. La, hakuna mtu anatamani kujifanya fakir, na hakuna mtu anatamani, kila mtu anatamani kujifanya tajiri. Bikikataa imekataa, lakini zote ni kadara za Allah subhanahu wa ta'ala. Darsa inaishia leo, tunaingia ithbat bil malaika wa annahu yajibu al-iman bihi wa hiya mas'ala. Tutaanza insha Allah, Allah kitupa uhai darasa la kufuata. Kwa hivyo wasomaji, dawin faida 15 ndio tumefikia, tumesimama faida ya 15. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.